Ni kweli Yanga ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa madeni Tanzania. Kwani nyinyi hamjui? Yanga idaiwa na Bernard Morrison, idaiwa na Lazarus Kambore, ushahidi upo na hiyo hata sifichi. Wakitaka wakanishtaki. Sikiliza, nikupe takwimu. Yanga ilizaliwa na Lukemi, yule kocha ambaye alikuja hapa akafundisha yule Mbelgiji akaondoka zaidi ya milioni 200. Yanga imedaiwa na Medeama FC. Mnaona vizuri? Yanga imejaliwa na Benchima FC ya kutoka Ghana na mchezaji Augustine Akla Magician amewadai mahela mengi mpaka leo bado ni vichekesho hawajalipa. Yanga imedaiwa madeni kibao na Skudu Bakudubela. Yanga imesha kudaiwa na mtu mmoja tu kiungo wa EPL, alikuja hapa ananyoa panki kama mimi, anaitwa Gel Bigimana, amewadai zaidi ya milioni 700 mpaka keshi imeenda FIFA. Unaona vizuri? Yanga ishadaiwa na jamaa mmoja alikuwa mshambuliaji huyo, ana kilo 200 kama tembo, anaitwa David Moringa. Papa, unamkumbuka?
Namjua.
Yaani Yanga imeshadaiwa madeni kibao. Yanga imeshadaiwa mpaka madeni ya uchawi, uongo? Ishapigwa faini za uchawi Yanga milioni 10. Fuatilia. Document zipo na TFF. Kwani ni uongo? Sasa unashangaa Yanga kudaiwa leo na Aziz Andabwile. Mbona ni marudio, ni maisha yao haya kudaiwa.
Sasa ukiwa